Sisi kwanza kama serikali tunashukuru kamati ya kudumu ya bunge ya bajeti kwa sababu wao ndo wanaochambua bajeti na kukubali serikali iweze kutoa bajeti na tolewa na sisi tunaitumia. Sasa kwa upande wa bandari tunashukuru serikali kupitia kamati hii hii ya kudumu ya bunge ya bajeti wametupa fedha kwa ajili ya ukarabati wa bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Tanga na bandari ya Mtwara, na tunaendelea. Lakini sio hilo tu, nyinyi wenyewe ni mashahidi. Sasa hivi wametupa fedha, tuna karabati meli MV Victoria, MV Butiama Ziwa Victoria, lakini tunajenga meli mpya kubwa itakayobeba abiria 1200 ziwa Victoria, na tunajenga cherezo, eneo ambalo meli zote kwenye ziwa Victoria zitafanyiwa matengenezo pale, na ndio sehemu ambayo inajengwa ile meli mpya. Lakini pia tumeshajenga meli tatu ziwa Nyasa, na sasa hivi tayari tumeshawaomba bajeti ijayo tunaweza tukapata fedha kwa ajili ya kujenga meli za kubeba mizigo mikubwa, meli kubwa ziwa Tanganyika. Yote hii ni kuwezesha facilitation ya biashara. Kwa hiyo wanatupatia kwa ajili ya kuweka logistic ili sasa mizigo ya nchi za SADC na hasa hawa wenzetu wanaotuzunguka Zambia, DRC, Malawi, Congo waweze kupitia bandari ya Dar es Salaam. Conveyor belt sio changamoto, lakini baada ya kufanya upanuzi mkubwa sasa, ukarabati mkubwa wa bandari ya Dar es Salaam, unaona kuna gati ambalo litakuwa linatua zile meli zinazobeba magari. Lakini sasa hivi kuna gati mbili zimekamilika, na unaona sasa hivi hizi meli zilizopaki sasa hivi hapa zimebeba mzigo ambao ni mzigo wa kichele, lakini upakuaji wake ni wa kwenda kuchota kule chini, alafu naleta kwenye lori, lori ndio linapeleka sehemu ambayo mzigo unakwenda. Kama unavyofahamu hapa tuna silo ambazo zilijengwa na baba wa taifa ziko hapa. Maana yake ilikuwa ni nini? Ni kwamba conveyor belt ni kifaa ambacho kinatumia pressure ambayo ni mtambo ambao tukishaujenga unakwenda moja kwa moja mpaka kwenye silos. Ni kwamba itakuwa unawasha ile ngano yawe mahindi yananyonywa kwa haraka. Kwa hiyo meli badala ya kukaa siku 12 hiyo unayoiona hapa itakaa siku 4 mpaka 5. Kwa kufanya hivyo kutakuwa na urahisi, na mfanyabiashara yoyote hata mwenye lori au mwenye meli anapenda ashushe mzigo haraka ili turn around iwe kubwa, aenda akapakia mzigo mwingine. Kwa hiyo hiyo ni suala ambalo tayari kamati imeshatupitishia bajeti, tuko kwenye manunuzi ya hivyo vifaa. Kwa sababu hatujatangaza tenda na kumpata mkandarasi, tukisema ni shilingi ngapi, maana yake tulikuwa tumemrahisishia kwenda kufanya quotation kwa urahisi. Kwa hiyo hiyo inabaki kuwa siri.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.